Bado nina nia ya kuwatumikia wazazi. Hiyo nafikiri lugha ni nzuri, lugha ni nyepesi, lakini hata msivunjike moyo, Mwenyezi Mungu ndio mpangaji wa yote. Mimi nikiweza kurejea nikawa na nyinyi nitafanya kazi zangu kama kawaida, lakini hata Mwenyezi Mungu akiamua kuniweka popote anapotaka yeye, mimi na wazazi sitoacha. Kwa hiyo hilo lazima niliseme wazi, kwa sababu mimi na nyinyi sio wapangaji. Sisi ni waandalizi wa mambo. Mwenyezi Mungu anapanga yale ambayo anaona yeye ni mazuri. Kwa hiyo naamini kama ni mazuri, inshallah Mwenyezi Mungu atatuletea. Kama si mazuri, ataleta yaliyokuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo hiyo ndio nia yangu na imani yangu. Siwezi kusema kama mimi ninaelewa kila kitu. Bila ya nyinyi mimi nisingeweza kufanya hizi kazi kwa umakini na ujasiri. Hata mnavyoniona natoa hotuba pale bungeni, ni imani yenu nyinyi, kwa sababu ni dua zenu. Wengi wananiombea hata kama hatuonani. Tunawasiliana na watu hata siwajui kwa sura, lakini wakinitumia message na wajibu, tunaelewana, utafikiri tunaonana uso kwa macho. Lakini ukiniona hivi kama hujaniambia mimi ndio yule tunayeshati, naweza nisijue. Kwa hiyo msione kwa hilo kama nadharau, lakini mjue kwamba nina watu wengi sana nchi nzima kwenye macho yangu. Kwa hiyo mtaponiona popote, hata kama siko kazini, mnishtue, jamani, mimi ni fulani kutoka Chemba. Chama kwanza, mtu baadaye. Kwa sababu hiyo ndio syllabus tunayokwenda nayo siku zote, na ndio ushindi tunapata mwingi. Kwa hiyo wewe hata kama una dukuduku lako ndani ya roho na mbunge fulani, mgombea wa Chama cha Mapinduzi, wewe hilo dukuduku weka pembeni, sema kwanza chama kwanza, mtu baadaye. Mtajuana baadaye. Pengine wewe mtu atabadilisha dukuduku lako itaondoka. Kwa hiyo baada ya hayo, ndugu zangu, niwaombee kila laheri, na mimi niseme niko na nyinyi, ila Mwenyezi Mungu ndio mpangaji wa yote. Mimi kesho kutwa Ijumaa nakamilisha kazi za bunge la 12. Namshukuru Mungu nikiwa mzima, na nyinyi ndugu zangu nikiwaoneni hapa mko wazima. Kwa hiyo nikishakamilisha hizi kazi, inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia nitarudi zangu huko nyumbani nikapambane na kazi za Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mengine yote ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Sisi kazi yetu kufanya jitihada, yeye ndio anabariki jitihada zetu, na nia zetu ndio zinahukumiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hilo ndio la kufanya. Kwa vyovyote itavyokuwa, mimi ni mwenzenu, nitumie fursa hii kuwaaga kwa kipindi hiki kwa salama na amani kabisa, nikiwa nimewaachieni nafasi nzuri ya upendo ndani ya nafsi yangu, hata kama hatuja.